Andika kumshusha anayenizuia. Kumshusha anayenizuia. Hilo ndio kichwa cha somo ambacho Roho Mtakatifu ametupatia jioni ya leo. Inasema kumshusha anayenizuia. Hebu nisaidie kusema kumshusha anayenizuia. Sema tena kumshusha anayenizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani unaweza ukajiuliza why I'm saying this, kumshusha anayenizuia. Yes, ni kitu kabisa ambacho kipo. Jambo moja tu naomba ulijue, katika Biblia kuna mambo mengi yanayoendelea. Na Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona kimewekwa au kulifaa katika maandiko, basi Mungu alikusudia kitu katika jambo hilo. Na kupitia hivyo vitu Mungu alitaka tujifunze ili sisi tusipitie tena yale ambayo wengine waliyashindwa katika jina la Yesu. Na leo Mungu ametupa mada hiyo, kumshusha aliyetuzuia. Mungu anataka amshushe anayezuia maono yako. Mungu anataka akamshushe anayezuia maisha yako. Mungu anataka akamshushe anayezuia afya yako. Mungu anataka akamshushe anayezuia kampuni yako. Mungu anataka akamshushe anayezuia huduma yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini nasema kumshusha anayenizuia? Kwa nini nazungumza kumshusha anayenizuia? Kiufupi, naomba niseme jambo moja. Katika dunia hii si rahisi sana kwa mtu kuweza kuinuka kama watu wanavyofikiria. Sio rahisi sana kwa mtu kuweza kuchipuka kama watu wanavyokuwa wakizania. Kadri mtu anavyofanya vitu, kadri mtu anavyopambana na maisha, huwa kuna vitu vinaitwa vizuizi. Sema vizuizi. Sema vizuizi. Hii ni dunia ambayo imejaa uovu wa kila namna. Hii ni dunia ambayo imejaa uovu wa kila namna, ambapo usipopambana na vizuizi, mwana wa Mungu, unaweza ukashangaa una moyo mzuri, unaweza ukashangaa ni mwombaji mzuri, unaweza ukashangaa ni mtu ambaye unamcha Mungu vizuri, lakini usiposhughulika na vizuizi, nataka nikwambie adui anaweza akacheza na hilo jambo. Na Mungu anataka jioni ya leo tukadili na vizuizi vilivyosimama kwenye maisha yetu. Mungu anasema tukadili na vizuizi vilivyosimama kwenye anga letu. Mungu anasema tukadili na vizuizi vilivyosimama kwenye anga letu katika jina la Yesu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hebu sema kumshusha anayenizuia. So this is introduction. Wacha nilibariki somo hili na tuendelee. Baba, asante kwa ajili ya somo hili ambalo Roho Mtakatifu umekusudia mambo makubwa na makuu mno kupitia somo hili. Baba, naomba ukafunue siri zilizojificha. Naomba ukafunue mapenzi yako katikati ya wanadamu hawa. Naomba ukafunue mapenzi yako katikati yetu Bwana. Maandiko yanasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Naomba jioni ya leo ikawe ni jioni ya kuijua kweli itakayotusaidia kuwa huru juu ya maisha yetu, kuwa huru juu ya vitu vyetu. Roho Mtakatifu, naomba ukatukuke, ukatukuke na kutukuzwa zaidi katika jina la Yesu. Hebu nisaidie kusema kumshusha anayenizuia. Sema tena kumshusha anayenizuia. Yes, nimesema kwamba katika hii dunia mtu hawezi akafika hatua anayohitaji. Hata kama una ndoto ya namna gani, ndoto huwa hazitimii hivi hivi. Hata kama una maono ya namna gani, maono huwa hayatimii hivi hivi. Lazima Mungu akuwezeshe kwa ajili ya kumshusha wanaokuzuia. Lazima Mungu akupe nguvu ya kupambana na wale wanaokuzuia, ili maono yako yasiweze kwenda kinyume, ili maono yako yasiweze kwenda nje na lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikupangia. Katika dunia hii nataka nikwambie watu wa Mungu, tumezika watu wengi ambao haikuwa mapenzi ya Mungu waweze kufa. Tumezika watu wengi, tumezika kampuni nyingi ambazo hazikuwa mapenzi ya Mungu ziweze kuharibika. Lakini utakuja ugundue shida ni nini. Kulisimama kizuizi ambacho kilisimama juu ya mtu huyo. Kilisimama kizuizi kilichosimama juu ya ndoa hiyo. Kilisimama kizuizi kilichotokea kwa ajili ya kuzuia maono ya mtu huyo. Na leo Mungu anataka ukashughulike Na yoyote aliyekuzuia katika jina la Yesu. Mungu anataka ukashughulike na yoyote aliyekuzuia katika jina la Yesu. Chochote kilichozuilika kwenye maisha yako, Mungu anataka kashughulike nacho katika jina la Yesu. Hata kama uko nyumbani huko huko unanisikia, Mungu atashughulika na vizuizi vyako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo vizuizi vipo. Vizuizi vipo. Mtu anapambana, mtu anafanya jambo kwa wema kabisa, lakini anakumbana na kizuizi. Sasa ukiniuliza ukasema, mtumishi unaongea nini kwamba kizuizi kipo? Sisi reference zetu zipo katika maandiko. Nitakupa reference ya mtu mmoja anaitwa Paulo. Sema Paulo. Sema tena Paulo. Listen to me. Biblia inasema hivi, Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaomba kuliko watu wote. Na Biblia inasema hata naye kuna mahali alijisifu akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha kuliko watu wote. Ina maana huyu jamaa alikuwa ni prayer warrior. Huyu jamaa alikuwa ni jitu la maombi. Alikuwa ni jitu la mbinguni. Lakini Biblia cha ajabu inaniambia ya kwamba Paulo alipotaka kwenda Thesalonike alizuiwa na shetani. Alipotaka kwenda Thesalonike kupeleka injili alizuiwa na shetani. Huyu ni mtu wa Mungu kabisa, ni jitu lenye upako, lakini shetani aliingilia kati kwa ajili ya kuzuia jambo jema lisitokee. Aliingilia kati kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu lisiweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nazungumzia kwa habari ya Paulo? Unaweza ukashangaa mtu mwingine anasema, sisi tukiokoka hakuna kizuizi kinaweza kusimama mbele yetu. No, Paulo alikuwa ameokoka. Alikuwa ni mtumishi mzuri kabisa. Lakini anasema alizuiwa. Ukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza hii hapo ungenipunguzia hai kidogo hapo naona. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3. Ni hiyo ya kwanza kabisa. Yes, sijajua kama ina hai sana. Ya kwanza kabisa Ungepunguza hai kidogo. Wathesalonike wa kwanza, yes, hapo sawa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 hadi kuanzia mstari wa kwanza. Yes, iko sawa, iko sawa. Yes. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia. No, no. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mgeni karibu. Pole kwa safari ya mbali. Hebu nisaidie kusema tulipokuja mara ya kwanza. Tulipotaka kuja mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani alituzuia. Sema tena, lakini shetani alituzuia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nani anasema? Ni Paulo, mtu ambaye nusu ya Agano Jipya ndiye ameliandika. Nusu ya Agano Jipya ambalo nalijua wewe, vitabu vyote vya Agano Jipya, nusu ya vitabu hivyo ndio mtu aliyeviandika.
Lakini anasema alipotaka kwenda Thesalonike kwa ajili ya kwenda kulitembelea kanisa la kule, kwenda kupeleka ushuhuda, maandiko yanasema shetani alimzuia. Kwa nini Paulo aliendelea kupambana? Unapokumbana na kizuizi sio sababu ya kuacha jambo. Unapokutana na kizuizi sio sababu ya kugailisha jambo. Unapokutana na kizuizi ndio wakati wenyewe wa kuweza kukakamaa nacho mpaka kiweze kueleweka katika jina la Yesu. Yaani mtu ambaye Mungu anamtaka ni yule anayesema mimi liwalo na liwe, kupinduke kuche, mpaka niweze kuyaona matokeo katika jina la Yesu. Na mimi nasema hivi, hakuna kizuizi kitakumaliza mpaka umeona matokeo kwenye maisha yako. Hakuna kizuizi kitasimama mpaka umeona matokeo kwenye maisha yako. Hakuna kizuizi kitazuia maisha yako, huduma yako, ndoa yako mpaka umeona ile hatima ambayo Mungu alikusudia katika jina la Yesu. Sijui kama anazungumza na mtu hapa. Paulo anasema alipotaka kwenda mara ya kwanza, mara ya pili shetani alimzuia. Sasa kuna mtu anawaza, nafikiri shetani alikuja na mapembe kumzuia Paulo. No. Ukisoma kitabu cha wa Efeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nini na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ina maana kwa kuwa mtu anaweza akaanzisha kitu, kuna namna ambayo shetani hutumia vitu mbalimbali kuweza kuzuia maisha ya watu. Shetani anaweza akatumia watu ambaye unaona kabisa ni rafiki, ambaye unaona kabisa ni jirani, ambaye unaona kabisa ni mtu ambaye tunaendana, akatumika na shetani kwa ajili ya kuzuia maono yako, akatumika na shetani kwa ajili ya kuzuia safari yako, akatumika na shetani kwa ajili ya kuzuia huduma yako. Ni mtu kabisa. Sasa utajiuliza kivipi? Nataka nikwambie hivi, ili Mungu afanye kazi hapa duniani anategemea mwili, na ili shetani pia afanye kazi hapa duniani anategemea mwili. Ndio maana Mungu ili azihilishe vitu ana watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ana watumishi wake ambaye anaketi ndani yao, anazihilisha vitu. Na kila uliyeokoka wewe ni mtumishi wa Mungu. Kila aliyeokoka wewe ni mtumishi wa Mungu. Umembeba Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Umembeba Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Unayo nguvu ya kumzihilisha Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Maandiko yasema watu waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Mwana wa Mungu akiamuru vitu vinatokea. Mwana wa Mungu akiamuru vitu vinazaliwa. Mwana wa Mungu akiamuru, nataka niseme vitu vinatokea katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu na hakuna cha kuweza kukupinga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo shetani ana sasa kama vile Mungu alivyokuwa na makuhani wake. Mungu ili atende kazi ana makuhani. Mungu anatumia wachungaji, anatumia walimu, anatumia wainjilisti, anatumia manabii, anatumia mitume, anatumia hata washirika unaowaona. Kila aliyepo kanisani ana wito fulani. Sio kila mtu ameitwa kuhubiri. Unaweza kuwa upo kanisani Mungu amekuita wewe kazi yako ni kumwimbia tu. Unaweza kuwa uko kanisani Mungu amekuita kazi yako ni kuweza kufinance kanisa katika issue ya uchumi. Unaweza upo kanisani Mungu amekuita ni kulibeba kanisa kwa maombi, kazi yako ni maombi. Na ukikaa nje na hiyo kazi aliyokupa Mungu, tegemea vitu vitaharibika. Kwa sababu lazima ukae mahali kwenye Edeni yako. Ukitoka nje na Edeni, tegemea kilichowakuta kina Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie unajua ambacho Mungu amekuletea hapa. Mwambie unafikiri umekuja kuwa mshirika hapa. Mwambie wewe ni mtendakazi kwenye nyumba ya Bwana. Mwambie tena wewe ni mtendakazi kwenye nyumba ya Bwana. Kwa kuwa sikia, maandiko yanasema hivi, Yesu akasema enendeni ulimwenguni kote, kaihubiri Injili na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sijaona mahali maandiko yanasema enendeni ulimwenguni wale wachungaji ndio mkahubiri Injili au wainjilisti au walimu. Kazi ya kuhubiri Injili ni ya kila muamini aliyemwamini Yesu. Sijui kama anazungumza na mtu. Kazi ya kuhubiri Injili ni ya kila muamini aliyemwamini nani? Aliyemwamini Yesu. Ukiwa na Yesu, it means Yesu anatakiwa akutumie wewe pia kuwavuta wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatakiwa akutumie wewe kuwavuta nini? Kuwavuta wengine. Kwa hiyo Mungu anao watu wanaowatumia na shetani ana watu wake. Nimekutolea mfano nikasema Mungu kwa mfano ana mitume, manabii, walimu, wainjilisti na kadhalika. Lakini hata shetani ana makuhani wake anaowatumia kwa ajili ya kuzilisha mapenzi yake hapa duniani.
Mungu anadhihirisha mapenzi. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni watu wawe na afya. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ndoa za watu zidumu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Watu wasife kabla ya wakati wao. Lakini shetani naye ana mapenzi yake hapa duniani. Mapenzi ya shetani, wito wa shetani unaujua. Wito wa shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Shetani hana kingine cha kukusaidia. Shetani hana kingine cha kusaidia, mwana wa Mungu. Kwa hiyo shetani naye ana makuhani wake. Makuhani wa shetani ndio unaosikia kuna wachawi, waganga, wasoma nyota, wasiili, wapunga pepo, wapiga ramli, nao wale wanasimama kwa upande wa nani? Wa shetani kwa ajili ya kuwa makuhani wao. Ndio maana wanadhihirisha mapenzi ya shetani. Halo, sijui nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo sasa hapa duniani tunaishi katika vita. Tunaishi katika ulimwengu wa vita. Aliyekwambia kwa Yesu tambalale alikudanganya. Na hizo nyimbo sikushauri unasikiliza. Hakuna tambalale kwa Yesu. Kwa Yesu ni vita. Utakuja kugundua kwamba baada ya kuokoka ndipo vita ilianza. Wewe fuatilia, watu wengi unakuta alikuwa vizuri, anapatapata viela, baada ya kuokoka vita iliinuka serious. Kwa nini? Lazima inuke. Shetani apendi kabisa mtu ambaye amejitoa kwa Mungu. Shetani anataka watu wote waharibikiwe. So shetani akipenda watu wote waharibikiwe, ana namna ambavyo anapenda kufanya vitu. Atakuja kujaribu kwenye uchumi, kwenye vitu gani, atakuja afanye vitu fulani ili labda uweze kukata tamaa na Mungu wako. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, mwana wa Mungu. Usiangalie hayo aliyokuzongazonga, bado Mungu atakuvusha katika jina Yesu. Usiangalie hivyo vitu vinavyokuja kama upinzani, nataka niseme Mungu atakuvusha katika jina Yesu. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo Mungu ana makuhani na shetani ana makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makuhani na shetani ana makuhani. Mungu ana wainjilisti na shetani ana wainjilisti. Utajiuliza wainjilisti wa shetani ni watu gani? Namba moja, wasanii, waimbaji wa nyimbo za kidunia ni wainjilisti wa shetani vizuri sana. Aliyekwambia nyimbo za kidunia, sidhani kama kuna msikiti au kanisa lina support kwamba mtu kumwimbia mtu nyimbo za nguoni, kuimbia wadada. Afu ukiwafuata wanasema ah bana, sasa ni kipaji alichonipa Mungu. Listen to me. Mungu hakukupa kipaji cha kuisifia dunia. Mtu yoyote aliyepewa kipaji Mungu alitaka kimtukuze nani? Kimtukuze yeye. Mungu hakukupa kipaji uanze kuimbia wanawake. Sijui nikiliona paja lako na sisimka. Ndio vitu gani sasa? It means wewe unatukuza nini? Unamtukuza shetani. So, ukiniuliza mtumishi anamaanisha nini kusema waimbaji wa nyimbo za kidunia wanatumika kama wainjilisti wa kuzimu? Kwani anapoimba zile nyimbo kuna watu wanasikiliza, na hao watu wakisikiliza unakuta ni kijana kabisa anajiona ni mstaarabu. Baada ya kusikiliza hizo nyimbo sijui za kina nani, sijui za kina Chuzu, baada ya kuvisikia hivyo vitu unashangaa mtu anaanza kufanya hata vitu ambavyo havihitajika. Wewe unafikiria watu wanawaka tamaa ya ngono, unafikiri zinakuja kuja tu. Unafikiri watu wanafika mahali wananunua sabuni kujimaliza, unafikiri vinakuja tu. Sababu ni haya ya mavituko ambavyo watu wanaviona. Na shetani ametengeneza uinjilisti kwa hali ya juu kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakienda YouTube anafikiria anaenda kujinufaisha tu, labda anapoteza muda. Nataka nikwambie, chochote unachokifanya, chochote unachokiona kina matokeo fulani kinakupa. Aidha kitakujenga au kitakuharibu. It depends na vitu gani unaviangalia. Sijui namponya mtu hapa. Sijui namponya mtu hapa. Mungu unataka kufanya nini? Kutwa nzima upo unaangalia series. Alafu unataka vitu fulani vya Mungu viweze kuzilisha. Alafu unakaa ya neema ya Mungu. Nataka nikwambie hivi, chochote unachokiona kina matokeo ya kukupa. Kina matokeo ya kukupa. Halo? Halo? Shetani ametengeneza vitu kwa ujanja sana. We angalia sasa hivi mtu yupo lazi kugaili ibada, aende uwanjani kuangalia Simba na Yanga. Na utajiuliza kwa nini huyu mtu yupo lazi kuacha ibada lakini akaangalie Simba na Yanga? Mimi nakwambia hivi, na kujibu jambo moja ya kwamba chochote ambacho kimechukua nafasi kubwa ndani ya moyo wako, huyo ndiye Mungu wako. Mungu sio huyo ambaye unafikiria Baba wa mbinguni. Chochote ambacho kimechukua nafasi kubwa ndani ya moyo wako, Huyo ndiye Mungu wako. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe unapenda nini sana. Mwambie ni kitu gani ambacho wewe ukikikosa kwa siku unaumia. Je, ni kusoma neno? Je, ni kuangalia movie? Je, ni kuangalia mpira? Au ni maombi? Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kimechukua nini nafasi kubwa kwenye moyo wako, huyo ndiye Mungu wako. Sijui nazungumza na mtu hapa. Huyo ndiyo nani? Ndio Mungu wako. Hebu sema kwa jina la Yesu. E Mungu wangu, nisaidie kukupendeza Bwana. Nisaidie kukupendeza kwenye maisha yangu. Sema vitu vyovyote ambavyo vinataka kunitengenezea vita, niwe kinyume na wewe. Sema niondolee mapenzi navyo kwa jina la Yesu. Ili ombi niliombaga miaka ya nyuma hapo. Mwenyewe nilikuwa mpenzi sana wa mpira, sikosi uwanjani. Yaani niko lazi kuacha ibada kwa sababu ya mpira. But baada ya kumwomba Mungu, Roho Mtakatifu alinifanyaga kitu cha ajabu sana. Roho Mtakatifu alinifanyaga sajali ya maana. Nikikwambia mpaka sasa hivi mimi sijui Simba kuna vitu gani, sijui. Ukiniuliza hata mchezaji nani naweza nikwambia Manara, mimi sielewi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Watu wa Mungu, kuna vitu hapa duniani vinatengenezwa kama kwa namna ya kistaarabu sana. Ah, mbona ni namna tu ya watu kuliwaza fahamu zao na fikra zao. Let me tell you, mpira ni dini. Tena ni dini ambayo watu wanasifu bila hata kuambia sifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani tukikwambia sifu, umekaa tu, umekaa hivi, msifu ni haleluya. Lakini kwenye mpira hautojua umenyenyukaje kufika kwenye batu unashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akiangalia anajiuliza, sasa kama huyu mtu akienda kwenye nyumba ya ibada kwangu hajawahi kunisifia hivi, ameona Ronaldo amefanya kitu hiki anapendezwa kiasi hiki, ina maana moyo wako kwenye mpira ni mkubwa kuliko kwa Mungu. And let me tell you, nataka nikwambie tu kweli, usije ukadanganyika kwamba wokovu ni wa moyoni tu, wokovu ni wa nini. Lazima wokovu ulionao uanze kukuletea tu ya matokeo kwenye mwili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huku nyuma ulikuwa unavipenda, lakini kwa sababu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu, hakuna namna ya kuviacha tu ili vikusaidie. Halo? Oh, ukiniambia sasa baba unasema nini? Kwa hiyo tusione hata movie tukafanya jini. Movie sio dhambi. Mpira sio dhambi. Hakuna mahali pameandikwa dhambi. But kitakachotokea ni nini? Hata mtu kusikiliza Bongo Flava, hakuna mahali imeandikwa dhambi. Ila kitakachotokea ni nini? Unaiharibu nafsi yako. Nafsi yako inaingiliwa na uchafu mwingine, inaingiliwa na taarifa nyingine. Hapo ndipo utakuja kugundua why tuna watu wengi wapo kanisani na hawana uwezo wa kuiaccess sauti ya Mungu. Hawana uwezo wa kuyaona maono. Watu wa Mungu, Mungu sio wa upendeleo kwenye issue hii. Alisema hivi, siku za mwisho nitamimina roho wangu kwa wote waaminio. Mabinti kwa vijana watatabiri, sijui wazee wataota ndoto. Sasa usianze kudivide kwamba mzee anatakiwa afanye hivi, lakini lazima ujue kwamba katika kizazi hiki cha neema Mungu alimimina grace kwa wote. Kwa hiyo kila uliyeokoka elewa una neema fulani. Zamani kulikuwa issue kwamba lazima awepo nabii. Hakuna namna, lazima uende kwa nabii. Lazima awepo mtu fulani ambaye lazima uende pale. But baada ya Yesu, maandiko yasema baada ya pazia la hekalu kuchanika, kuna vitu Mungu alibadilisha mifumo. Halo? Kuna vitu Mungu alibadilisha mfumo. Hata kama sio nabii, ukikaa vizuri katika zile frequency za Mungu, utafunuliwa vitu zaidi ya nabii. Utaoperate zaidi ya nabii. Kwani hujawahi kuona wachungaji wanaotabiri zaidi ya manabii? Hujawahi kuona wainjilisti wanaotabiri zaidi ya manabii? Kwa hiyo ni issue ya wewe unakaaje. Oh. Hizi gift haziji tu ili mradi. Kuna gift ambazo Roho Mtakatifu anakupa tu, lakini kuna zingine ni lazima ugalamike mahali. Kuna baadhi ya vitu viache. Gift zimegawanyika katika vikundi kama vitatu. Kuna gift inaitwa power gift, ambazo hizo power gift ni uponyaji, nini, miujiza na nini, watu wa Mungu. Kalama ziko ngapi? Ziko 9. Power gift ni ngapi? Uponyaji, Miujiza na kitu gani? Abigaili, na kitu gani? Mmesahau? Okay, kuna revelation gift. Karama za mafunuo za kusaidia watu kufunua. Ya kwanza inaitwa unabii, nyingine neno la maarifa, nyingine jamani, kuna watu hapo mmesahau. Halo? Sasa kwa nini nazungumza hivi sasa? Nazungumza kwa ajili ya nini? Kuna baadhi ya vitu sio kwamba Mungu hataki kukupatia, ila kuna namna ambavyo umejiweka. Namna uliojiweka ndivyo Mungu atakavyokujia. Unajiuliza, mbona zamani watu walikuwa na access? Watu wengi zamani walikuwa na uwezo wa kuona malaika. Siku hizi ni wachache ndo wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwani wewe unakosa gani? Sio kwamba unakosa. Kosa ni hizo teknolojia zinakuendekeza baadhi ya vitu. Sio nazungumza na mtu hapa. Ukitaka kuanza kuexperience mambo ya Mungu kwa namna ya tofauti, hebu jaribu kujinyima vile vitu ambavyo ulikuwa unaona ni vya muhimu. Anza kujizoeza sana kwenye kusoma neno, maombi, kutafakari, mifungo. Kusoma neno, maombi, kutafakari, mifungo. Na huku unafanya mambo yako, simaanishi uache kufanya mambo yako. Jizoeze sana kwenye hivyo vitu, uone kama utakuwa mtu wa kawaida. Matukio mengine shetani akitaka kuyaleta, Mungu atakwambia wiki mbili kabla, utayajua. Halo? Halo? Mungu akakupe hiyo kiu katika jina Yesu. Mungu akakupe kiu ya kuchukia vitu vya ovyo katika jina Yesu. Mungu akakupe kiu ya kuchukia vitu visivyojenga katika jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo hivyo vitu shetani anaviinua ili viwe vizuizi kwa watu wa Mungu. Just imagine leo hii unakuta mtu eti Mungu atusaidie sana makwani au mapasta sijui manini ambao tunatumika madhabahuni. Unakuta mtu yuko busy TikTok masaa yote, alafu anahitaji akawaambie watu neno la au akaambie watu kitu cha nini. Watu wa Mungu ni ngumu. Sasa hivi watu wanaenda kuiuliza AI ni hubiri nini? ChatGPT naomba somo la kuhubiri. Listen to me. Ingekuwa hivyo basi Nuhu asingejenga safina. Kuna vitu maalum Mungu ndiye anatakiwa akupe maelekezo. Mungu mwenyewe anakuambia mwanangu fanya hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema vizuizi viniachie leo. Hata hivyo vizuizi pia, hata hivyo tunavyovizungumza kuendekeza mitandao, mamovie, sijui vitu gani, ni vizuizi pia. Of course sikukatazi kuviona, lakini uwe na balance, uwe na nini? Mimi sionagi kabisa, lakini kama unaona sio dhambi, lakini uwe na balance kwamba unaweza ukaamua uone labda nusu saa, lakini visichukue nafasi kubwa kuliko ya vile vya Mungu ambavyo vinaweza vikakujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, niwaambie tu kweli, unahitaji kusoma sana neno. Kuna vitu hautokuja kupona kwa sababu ya kuja kanisani. Kuna vitu utapona kwa sababu ya kusoma neno, na utaujua ukweli na utafunguka. Neno, Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo ukijaza neno, kuna vitu automatic tu Mungu atavitenda kwenye maisha yako. Ukijaa neno, kuna automatic, kuna vitu tu haviwezi kukukuta kwa sababu umeujua ukweli. Ni issue ya ufahamu. Si nazungumza na mtu hapa. Jana nilizungumza na nyie kwenye maombi, nikawa nasema kitu kimoja, nikasema mtu hakui kiroho kwa sababu ya kuja kanisani. Mtu hakui kiroho kwa sababu ya kuomba. Mtu hakui kiroho kwa sababu ya kucheza kwaya. Mtu anakuwa kiroho kwa sababu ya kufundishwa. Mafundisho ndio njia pekee ya kumkuza mtu kiroho. Brianna hapa ni mtoto, tumemfundisha poti yake ile pale, kwa akibanwa anakimbia. Kwa nini? Ni fundisho. Fundisho limempatia kitu ambacho amegali kwamba nakiwa nifanye hivi. So hapo unakuwa umeokoa janga la mtoto. Kuna mitoto inakojoa mpaka la darasa la 6 huko la 7, lakini utakuja ugundue msingi ulikuwa huku chini. Mama alikuwa anadekeza anasema mwacheni jamani mtoto, kwani akikojoa mara moja si mtoto mdogo bado hajajitambua. Kumbe unalea jambazi la kesho. Kumbe unaandaa mtu wa kesho ambaye atakuwa anakojoa shuleni huko. Kuna baadhi ya vikojozi sio kwamba ni roho. Kuna baadhi ya vikojozi ni mazoea ya malezi. Nilikuwa nakojoa mama anionyi. Kwa hiyo kumbuka, ubongo wa mwanadamu huwa unakalili kutokana na kile kitu anachoambiwa. Okay, ukiniuliza hivyo nitakuuliza, wangapi wanajua kuendesha baskeli?
Hapa baskeli. Mama, baskeli huwezi? Okay, nataka niwaulize hawa. Ushawahi kujaribu hata kuendesha baskeli? Okay, hajawahi kujaribu. Mara ya kwanza wakati unajaribu kuendesha baskeli ilikuwaje? Ulikuwa unadondoka. Unajiuliza kwa nini ulikuwa unadondoka? Kwani si kitu cha kupanda tu ukakaa? Kwa nini udondoke? Kwa sababu ulikuwa unashindwa kubalance. Sasa baada ya kujua baskeli na ukaacha kudondoka, kuna utofauti gani na mwanzoni? Kwani si issue ya kupanda tu? Kwani baada ya kujua kuna kitu gani kilibadilika? Au ni kitu gani kilichosababisha ujue baskeli? No, sio kudondoka mara nyingi. Kilichosababisha ujue baskeli ni ubongo uliamua kuchukuliana na mazingira ya kile kitu unavyokiendesha. Ubongo ukaanza kusema, kwa hiyo ukinani hivi hauwezi kudondoka. Ukifanya hivi, watu wa Mungu, let me tell you. Ndio maana Mungu anataka mtu yeyote aliyeokoka awe kama mtoto mdogo katika ufahamu wake. Kuna mabaya asiyajue wala asitake kuyajua. Ndio maana Mungu anataka wewe ujifunze mema tu. Hujawahi kujiuliza kwa nini watoto wachanga ukimchukua ukimtupa kwenye maji anaelea? Kwa sababu yeye hajui kuzama. Hana taarifa ya kusema kuna kuzama, hana taarifa ya kusema kuna kufa. Ndio maana anaenda kashika umeme, anafanya nini? Hana hizo taarifa. Sijui nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo ubongo wako uliambia kwamba balance hivi, ndio maana ukajua kuendesha baskeli. Hivyo ndio inavyokuwa. Fundisho fulani linavyojirudia, linavyojirudia, hata mtu aache dhambi kwa kutabiriwa. Ndio maana utagundua kama ni kutabiri. Mnakumbuka kabisa wakati tunaanza nani huduma, walikuja watu zaidi ya 100 wamepangana hivi. Tulipoanza huduma wanapeperuka. Kwa nini? Wengi walikuja wanafata nini? Unabii. Hawafati kumkulia Yesu. Hivi ni vikalama ambavyo Mungu amevitoa ili vitusaidie kwa ajili ya kuwaponya watu na kuwasaidia, lakini lengo zaidi lazima watu wafundishwe ukweli. Maandiko yanasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Siwezi tu kuishia kukwambia naona unajenga utapata hiki na hiki. Kuna mahali lazima ujue ukweli kwamba siwezi kupata hicho kitu bila kuacha hiki na hiki katika jina la Yesu. Na hivyo ndivyo Mungu anataka watoto wake tuishi. Tunakuwa kwa kujua ukweli. Kila unapokuwa unajua ukweli fulani au jambo fulani ambalo ukilijua nyuma, unakuwa kiroho. Kwa hiyo jitahidi kila siku inavyoisha uwe umejua kitu ambacho ukuwa unakijua jana. Jitahidi mpaka siku imeisha umejifunza kitu kwenye maandiko. Sikuwahi kujua hii siri. Ukijifunza hivyo ndio unakuwa unazidi ku upgrade. Halo. Halo. Natamka Mungu akaku upgrade katika jina la Yesu. Mungu akakuongeze kiwango kipya katika jina la Yesu. Mungu akakuongeze dimension mpya katika jina la Yesu. Akakupe masikio ya kusikia vizuri sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa main point ilikuwa ni vizuizi vinavyokuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa inasema ni kumwangusha anayekuzuia. Sasa anayekuzuia mmojawapo pia ni hivi vitu ambavyo nimevizungumza. Majambo ambayo yanaonekana ni ya kawaida lakini yanatuzuia mwana wa Mungu. Yanatuzuia. Listen to me. Ukiamua uachane na mitandao ya kijamii ukaenda kukaa labda mahali polini hata wiki mbili, ukirudi wewe sio wa kawaida. Ukaenda kukaa tu na Bible. Hujawahi kujua kwa nini watu wanavyosema wanaenda mlimani? Kwa nini huwa wanajitenga? Kwa nini wasikae na watu? Ukikaa mahali popote pasipokuwa na mwingiliano wa watu au nini na nini, huyu mara amekuna nini hivi mmekwazana, ukikaa ndani ya wiki mbili kuna utukufu unaubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utukufu unafanyeje? Unaubeba. Sisi sio watu wa kawaida, kuna vitu viko ndani yetu. Una mtu wa ndani ambaye ana uwezo wote wa kuamuru vitu. Ndio maana Yesu anasema hivi, alipokuwa anazungumza Yesu alisema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Yesu hakusema mniombe mimi nitashuka kwa ajili ya kuwaponya hao. Mamlaka, anasema mamlaka aliyonipa Baba ninamewapa na ninyi pia. Kwa kila uliyempokea Yesu umepekewa mamlaka yake pia. It means wewe ni balozi wa Yesu. Unapaswa kumdhihirisha Yesu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kimsingi nipige hatua nimalizie kusema, kwa hiyo kama viko vizuizi vinavyoweza kusimama, elewa kabisa kwamba kuna watu leo hawawezi kufika mahali popote kwa sababu kuna mtu amesimama mahali anamzuia.
Tumeangalia mfano wa Paulo ambaye alikuwa ni mwombaji, ananena kwa lugha kuliko watu wote, lakini anasema shetani alimzuia mara mbili. Sasa shetani anaweza akamzuia mtu kwa namna gani? Anaweza akamtumia mtu, anaweza akatumia mazingira. Do you know kama mazingira anaweza kutumika chanzo cha kukuzuia kufanya jambo fulani? Mazingira pia yanazungumza, mazingira pia yana sauti. Anaweza akatumia ndugu unayemwamini, ndugu akakupa ushauri, anakupa tu ushauri, kwa nini hapa na hapa tusifanye hivi na hivi? Baada ya kukupa ushauri, vitu vyako vinaharibika. Kwa nini? Shetani anajua. Kwa hiyo shetani anamwingia ndugu, anakupa ushauri. Hata masuala ya mauti pia zinawapataga watu, haziji hivi hivi. Kuna watu ambao wamepangiliwa na shetani, tukio kwa tukio, tukio kwa tukio. Nilikuwa naangalia ushuhuda wa kijana mmoja, anasema alimuua shangazi yake. Walimuua shangazi yake kichawi. Sasa wakati anashuhudia hivyo tayari ameshaokoka. Sasa yupo pale madhabahuni anashuhudia, alikuwa kwa babu yangu. Yupo pale madhabahuni anashuhudia, mimi naitwa fulani, nilimuua. Sasa ilikuwa siku ya kukamata, ilikuwa ni kamata ya wachawi. Kwa hiyo akamnaza, naweza mimi nilikuwa nilimuua shangazi yangu, naitwa fulani kutokea. Kumbe mtoto wa shangazi yake na hiyo siku alikuwepo hapo ibadani. Aliposikia hivyo akaenda madhabahuni. Kwa hiyo wewe ndio ulimnani mama yangu? Hapana, ni uongo. Sasa wakati anabisha akasema wewe huwezi kukumbuka. Ngoja nikuelekeze kisa kilichokuwa. Anaeleza sasa madhabahuni. Anasema hivi, wachawi wanaweza wakafanya jambo kwa ajili ya kuzuia hata maisha ya mtu kwa mbinu hii. Wachawi wanaweza wakamtengenezea mtu ugonjwa. Wakitengeneza ugonjwa, wanaandaa na hospitali ya mtu ambapo huyu mtu ataenda kulazwa, wanaandaa hadi chumba atakachofia. Sijui nazungumza na mtu hapa. Yaani wanaweza wakakutengenezea ugonjwa, wanaandaa na mpango mpaka hospitali utakaoenda kufia. Na lengo la uchawi haitaki wajulikane kwamba kuna mtu amekufanyia hivyo. Si ndio dunia inapenda kutengeneza kawaida kwamba hakuna mtu aliyemfanyia hivyo, ni ugonjwa tu, alipata tu stroke, ni kisukari tu kilimjia, ni uvimbe tu ulikuja tu, ni kaugonjwa fulani ka kawaida. Nataka nikwambie, duniani vitu vinavyotokea sio vya kawaida. Chochote kinachotokea kuna mahali kimeplaniwa. Chochote kinachotokea kuna mahali kimetokea. Na Mungu anataka, mkiwa mtu wa Mungu lazima ushughulike kuanzia rohoni ili huku mwilini usizubae katika jina la Yesu. Eti ni kawaida. Nakumbuka jioni hii sasa hivi wakati tunataka kuja ibadani hapa, niko naenda ndani, kumbe kuna sio wamejaribu kusema tumtesti bana. Wametuma eti ndege. Kwa ndege amekuja mle amepofuka. Kwa alikuwa anataka tanga. Nikamwambia endelea. Sema nimemwonea huruma, nimemwambia rudi peleka taarifa huko. Kawaambia mmeshindwa. Ndege ameingia ndani sebleni hana kwa kwenda ndege. Sijui nazungumza, amepumbazwa, alikuwa anazunguka. Amepumbazwa, yani haelewi chochote. Nikamwonea tu huruma, nikamwambia nenda. It means ningemuua yule ndege au ningesema namkata, kuna kingine kingetokea. Nimeamua tu kuona huruma. Nimemwambia peleka taarifa, akaondoka. Peleka taarifa kwamba nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wachawi wanavyoweza kumuua mtu, sikia. Yule kijana anaelezea, anasema wakati anaelezea, anasema tulipanga namna ya kumuua shangazi. Tulipanga namna ya kumbeba shangazi. Kwa hiyo mkafanyeje kwa ajili ya kumwekea ugonjwa? Anasema tuliuandaa ugonjwa. Alipoanza kuumwa tukaandaa mpaka mtu atakayeita kikao ashauri. Sio kwamba yule mtu anajua, ataita tu kikao, jamani, sasa dada yetu hapa anaumwa, mnaonaje tumsafirishe Dar es Salaam? Kwa hiyo wakamwandaa yule kaka na wakamuuliza, mnaandaaje watu kwamba wakaweke kikao mpaka wampeleke Mwananyamala ndiko akafie? Anasema tukimgusa mtu kichwa tunampuliza, tukimgusa tu mtu kichwa tunamyeyusha nini akili. Kwa hiyo akianza kushauri, tukiona wengine hawaelewi, tunatafuta mwingine atakayeunga hoja, lakini tumpeleke dada tu Mwananyamala. Kumbe mauti walikuwa wameipanga Mwananyamala, walivyomfikisha akafia Mwananyamala. Anasema ilikuwa tarehe 20 na ngapi, nikaenda kumchukua tukamla nyama. Yoyote ambaye hajaokoka kuliwa nyama ni kawaida, hiyo usiogope. Anasema tukamchukua tukamla nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni plani zinapangwa, hakuna jambo la bahati mbaya. Ukiona biashara imekufa, kampuni imekufa, huduma inapitia kitu fulani, hakuna jambo la bahati mbaya. Kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu anapenda mtu ashughulike na vizuizi kwanza, ili huku chini au huku uweze kwenda vizuri katika jina la Yesu. Na mimi nataka leo kadiri na vizuizi kwenye maisha yako. Sasa wapo wanaoweza kuzuia, wanatumia mazingira yanaweza kukuzuia juu ya jambo lako.
Mazingira. Wewe una mpango huu, mazingira yanasema hivi. Mazingira yanakukataa kabisa, hayakusupport juu ya kile unachozungumzia. Lakini ni kwa mtu wa Mungu, Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Wewe ni wa kuamini kwamba vyote Mungu akiamua vinawezekana. Ni swala tu la kujikoki ufahamu wako uweze kuswitch hapo. Kwa hiyo wanaweza kutumia mazingira, pia wanatumia makuhani wake. Mtu anaenda mahali kwamba anaenda kupata msaada, anasaidika. Wewe, shetani hajawahi kuwa na msaada. Tuulize sisi. Tuulize sisi, shetani hajawahi kuwa na msaada. Nakumbuka kipindi hicho ndo nachipuka kwenye uimbaji. Chanzo cha kuja mimi Dar es Salaam nilikuwa nakuja kuimba. Kilichonishusha kwenye lenki ya uimbaji ilikuwa kwa sababu ya safari za kwenda kwa waganga nikitegemea watanisaidia. Kumbe nilivyokuwa nazidi kwenda ndivyo kibali kilikuwa kinaondoka. Nani alikwambia wewe? Shetani hawezi kumsaidia. Shetani hajawahi kuwa na msaada. Shetani akufanyia unafiki. Kila unachofanyiwa kwa shetani kuna kitu anakupokonya, kuna kitu anachukua ndani yako. Kibali anachukua ndani yako. Wengine mko hapa mlikuwa mnaenda huko. Baada ya kwenda unashangaa kuna kitu kinaharibika. Baada ya kufanya hivi unashangaa kuna vitu vinaharibika. Halo, ni vizuizi vya shetani. Kwa hiyo shetani, Biblia inasema wala si ajabu, wala maana shetani naye hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Shetani anaweza kupretend. Shetani anaweza kupretend. Ndio maana vitu vingi vya shetani ni vyema sana. Ni ngumu kujua vya shetani na vya Mungu, kwa sababu vya shetani huwa ni vyema sana. Ni vyema. Au shangazi zako au nani anakupigia simu, mnaendeleaje huko da? Jamani poleni, tusikie habari zenu. Usifikirie wanakupenda. Wengine ndio wanapata habari yako wakumalize vizuri. Sijui kama namfungua mtu hapa. Halo? Vizuizi, sema vizuizi. Sema vizuizi. Sasa hivi vizuizi viko kwa namna mbalimbali, lakini vizuizi vingine vinatokea kwa watu wa karibu wanaokufahamu. Biblia inasema, Yesu anasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Hebu sema wa nyumbani mwake. Yesu hakumaanisha adui yako ni mke wako. Yesu hakumaanisha adui yako ni mume wako. Ila Yesu alimaanisha adui wa mtu anaweza kuwa ni yule ambaye pengine wanafanya kitu kimoja. Adui wa mtumishi ni mtumishi. Adui wa producer ni producer. Adui wa msanii ni msanii. Huwezi ukasikia eti msanii ameenda kumuua shabiki. Vitu vya gani? Wasanii huwa wanalogana kwa wasanii. Si nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo adui wa mtu ni yule ambaye anakufahamu. Mnaweza kuwa mlishawahi kushare jambo fulani, mnashirikishana mambo fulani. Yeye unahisi mnamshirikisha yale mambo ili akusaidie, kumbe anachukua data. Akipata data anajua sehemu ya kukumalizia. Kwa hiyo unashangaa huko huku Dar es Salaam unapambana vitu fulani. Na ndo maana nataka nikwambie jambo moja hivi. Katika watu ambao wanaongoza kuharibikiwa vitu ni watu ambao vinywa vyao ni vya kulopoka. Kila kitu umemshirikisha mtu, kila kitu umepiga simu, mama, kuna jambo hili limetokea, we unaonaje? Alafu unasema mbona hili jambo limeharibika? Listen to me. Hilo jambo anaweza asiharibu mama yako. Sio kwamba mama ametumika labda shetani. Ila baada ya kuzungumza na mama, unaujuaje kama mama yako ana maroho fulani ambayo ni ya uharibifu? Mtu yoyote msiri ana uwezekano mkubwa wa kutimiza maono yake. We angalia wachumba wengi ambao wameharibikiwa na uchumba wanalia leo, wanafanyeje? Kwa sababu walitangaza kabla ya kitu kijakamilika. Ukishatangaza na kwambia wewe jipange. Jipange. Halo. Si nazungumza na mtu hapa. Ni aidha una nguvu ya kukabiliana nalo au liharibike kabisa. Kinywa. Kinywa pia kinatumika kizuizi kwa watu wengi. Kinywa chako kinaweza kuwa kizuizi cha maono yako. Yale unayoyazungumza, kuna watu unawashirikisha vitu unahisi ni vyema, kumbe wao wanavichukulia tofauti, wanaenda kukuharibia. Mtu wa kwanza kulopoka alikuwa Yusufu. Wewe unafikiri ni wewe wa kwanza? Yusufu ndiye alikuwa kilopolopo wa kwanza. Ameota ndoto, akaenda kuwashirikisha ndugu zake. Ese, nimeota nani, kuni zinashuka zinaninamia mara mwezi. Ndugu zake waliposikia wakasema ina maana huyu dogo ndiye anamaanisha atakuja kututawala sisi. Kuanzia pale wakaanza kutengeneza mpango wa kumwangamiza nani? Kumwangamiza Yusufu.
Watu wa Mungu, pengine haukuwa mpango wa Mungu Yusufu apitie yale, sijui Misri kutupwa shimoni kwa sababu ya kinywa. Yusufu angenyamaza kimya, lakini Mungu kuna njia ambazo angetengeneza. Halo? Hebu sema kwa jina Yesu. Bwana Yesu, nisaidie kuniongoza yupi wa kumshirikisha mambo yangu na yupi nisimshirikishe. Tatizo lako Yesu, naangalia mwilini kwamba yule gani anajuaga kufariji na maneno ya faraja, yule nikimshirikishaga ajua jinsi ya kufariji. No, usimpime mtu kwa namna anavyozungumza. Usimpime mtu kwa namna anavyoongea kwa hekima, bali mpime mtu kama Roho Mtakatifu amekuruhusu umshirikishe, umshirikishe. Angalia wachumba wengi wanalia leo baada ya kumshirikisha rafiki yake, rafiki yangu huyu mwanaume mimi nataka nimuache, mimi naona kama hatuendani hivi na hivi. Rafiki yako anakuzunguka, anamfuata mwanaume wako, anamwambia bwana fulani hapa aliniambia hakupendi. Kwa nini anampa zile habari? Anataka hiyo nafasi ambayo wewe ulikuwa unamshirikisha kama sehemu ya kusema yani mimi nimechoka. Akimshirikisha yule, unashangaa, kwani mjawahi kusikia wangapi ambao alitakiwa kuoe, alimuoe mtu fulani akamuoa rafiki yake? Hamjawahi kuona ndoa hizo? Zipo. Shida ilianzia kwenye kinywa. Kwa hiyo kinywa kinatumika kuwa kizuizi kia cha watu. Kinywa kinatumika kuwa kizuizi cha maisha ya watu. Kulopoka. Kulopoka. Angalia ni watu gani ambao unawashirikishaga vitu. Kuna vitu vinaharibika sio kwa sababu ya nini. Kuna mtu ulipomshirikisha yale maroho yaliyopo ndani yake yakaja kuharibu jambo lako. Okay, wangapi mnafahamu pipi? Pipi mnaifahamu? Zile zenye sukari. Nikichukua ile pipi nikaiweka hapa sasa hivi, hazipiti dakika 5, hautojua sisimizi kumbe walikuwepo haya maeneo. Nikichukua ile pipi nikaiondoa lile ganda, sisimizi wanakuja kujaa kwenye lile nani, wanaanza kubebelea na hutojua inabebwaje, watu wa Mungu. Sasa unajiuliza sisimizi ni wadogo, lakini pipi inabebwa. Kwa nini sisimizi wamejaa kwenye ile pipi wanaibeba? Kwa sababu imefanyeje? Imetolewa ganda, sukari yake imeonekana. Sukari yake imefanyeje? Imeonekana. Lakini ukichukua pipi bila kuiondoa ganda ukiweka hapa, sisimizi hana time nayo. Ndio wewe, yale mambo mazuri yaliyoko ndani yako baada ya kuyasema ndipo ulikaribisha adui akaja kuharibu. Kuna watu wewe uliwashirikisha kwa jambo zuri, aisee mimi na mpango mwaka huu mimi sitaki upite bila kuolewa. Ukafikiri unamshirikisha mtu mwema, baada ya kumshirikisha ukashangaa hata ule mchumba ambao ulikuwa unaweka tegemeo, ukuwa na uhakika kabisa, huyo huyo ndo akaenda chini. Kwa nini? Uliongea bila kujua unaongea na nani. Let me tell you, haina maana Mungu anafanya hivi ili tuchukie watu. No. Sio kila mtu ametumwa kwa ajili ya kuongozana na wewe kwenye hayo maono yako. Au sio kila mtu ametumwa kwa ajili ya kuongozana na wewe kwenye hivyo vitu. Sio kila mtu ni mbaya. Wengine hawafai kwa ajili ya hiyo safari yako. Ndio maana Mungu hataki uwashirikishe. Wengine sio kwamba wanaenda kukuloga. Wengine ukiwashirikisha wanaenda kulopoka mahali. Siri ni ya kwako. Ukishakuwa ya watatu tayari hiyo ni habari. Ni TBC. George Marato wa ITV. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie. Kinywa changu kijue vipi vya kuzungumza. Kijue watu gani wa kuwashirikisha. Pale ninapopitia magumu, unipe hekima namna ya kuweza kuamua. Kuna vitu Mungu alitaka baada ya kutokea ukalie na Mungu. Kuna vitu Mungu alitaka baada ya kutokea uamue kulia na nani? Kulia na Mungu. Mimi nataka nikufundishe mtu wa Mungu uliyeko hapa, mwanangu. Yaani ukitaka vita zipungue, punguza vitu vya kusema sema. Punguza vitu vya kusema sema. Sisi wanadamu hatukupendi eti tutakufariji, tutafanyeje? Na mara nyingi mtu akiwa hapitii kile unachopitia, hata ukimuelewa akwambia wala usijali Mungu, yani anaongea kwa sababu sio swala lake, ila wewe unayepitia hapo ndio unajua uchungu wake. So kuna moment ambao Mungu anataka umwambie yeye. Wanadamu wanaweza wakakuacha, wazazi wanaweza wakakukataa, lakini Mungu hawezi akakukataa wewe. Na mimi nataka nikufundishe, jua jinsi ya kulia na Mungu kwenye mambo yako. Jua jinsi ya kumshirikisha Mungu kwenye mambo yako. Kwa hiyo kizuizi pia, kuna watu mliharibikiwa vitu vizuri kwa sababu ya kinywa kilitamka. Kinywa kilitamka. Biblia inasema mimi Mungu ninayaumba matunda ya vinywa vyenu katika Isaya.
Mungu anaumba matunda ya vinywa vyenu. Kumbe kinywa chako kina matunda. Kumbe mdomo wako una matunda. So it depends ni matunda gani, mazuri au mabaya. Hello? Hello? Wangapi wananiahidi baada ya leo kuna jambo lolote au tukio lolote likimtokea hata kukurupuka kupiga piga tu simu kueleza watu? Hata atamuuliza kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mmetengeneza mjadala au kitu ambacho kinaweza kikasolve hili jambo ni kumshirikisha mtu fulani. Listen to me. Ni kweli Mungu ili afanye kitu anatumia watu, but kuna time lazima umwendee Mungu. Yeye ndiye anajua jinsi atakavyofanya kukuletea mtu sahihi. Hello? Umepona? Umepona? Hebu sema kila kizuizi leo kinaondoka. Leo kinaondoka. Sasa nimalizie tu. Nataka nimalizie, tuombe tu kwa dakika hata 10 tuondoke. Kwa hiyo vizuizi vipo, na hivi vizuizi viko kwa namna nyingi. Vizuizi vipo kwa namna nyingi. Mungu akikuita, anakuita, lakini kuna vitu Mungu huwa hawezi kukuambia utakavyokutana navyo njiani. Mungu akikuita atakuonyesha tu nchi, atakuonyesha tu Edeni yako. Akikupa huduma atakuonyesha tu maelfu ya watu ambao amekuitia. Hatakwambia ili kupita kuyafikia yale maelfu, hapa katikati utafanya fanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa katikati Mungu atakuwa anafunua kimoja baada ya kingine. Mungu huwa anajifunua vipande kwa vipande. Vile vipande vinavyozidi kuunganika ndivyo unavyozidi kusogelea maono yako. Na ndivyo hata uandishi wa Biblia ulikuwa. Huyu aliandika hiki, huyu hiki, huyu hiki. Walipokuja kuviunganisha vikaleta maana. Kwani Luka na Marko waliwasiliana? No. Kwani Yohana na Mathayo waliwasiliana? No. Roho Mtakatifu anajua jinsi alivyounganisha vipande. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo Mungu akikupa jambo haimaanishi hilo jambo halina vita. Mungu akikupa jambo anakupitisha na kwenye vita ili ujue jinsi ya kupambana nalo. Okay, wana wa Israeli ndio walikuwa wanapendwa kabisa wa Mungu na Mungu aliwapenda mno. Unajiuliza why safari ya siku 3 ikageuka kuwa miaka 40. Unafikiria ingekuwa rahisi? Wale watu walipofika tu baharini wakasema, Musa sasa hii ni nini? Bana wewe bora uturudishe kule tulikuwa tunakula vizuri, tunazikwa kuliko umetuleta huko kuteseka. Jambo dogo tu. Mungu akasema okay, hawa watu sito wananiki rahisi kama ni hivi, watakuwa mazezeta watakakoenda. Huwezi kwenda kumiliki nchi yako, huwezi kwenda kumiliki mahali pako kama kuna vitu tu vidogo vikitokea wewe ni kulalamika. Mungu, kuna mambo Mungu mwenyewe anaruhusu mtu apite kwenye jangwa, sio kwa ajili ya kumwangamiza, lakini kwa ajili ya kukuandaa ili uweze kuwa mtu mzuri, ili uweze kuwa jitu la hodari la kupigana. Kuna misitu lazima uifyeke huko unakoenda, kuna majangwa lazima uiondoe huko unakoenda, ili ukienda. Biblia yenyewe inasema hivi, inasema nimewaandalia nchi ya ahadi, nimewaandalia nchi ya Kanani, lakini kule kuna simba, kuna dubu, kuna nini. Kwa hiyo nchi ya ahadi yoyote uliopewa na Mungu, ahadi ya ndoa, ahadi ya kazi, ahadi ya kampuni, ahadi ya chochote, usifikirie hilo jambo lipo tu linakusubiri. Kule kuna vita inaendelea, na jambo lolote ambalo Mungu anakupa lilishamilikiwa na watu fulani. It means ninavyoongea hivi, ina maana kama wewe ni binti unatamani ndoa, unaweza ukashangaa, lazima upambane sawa sawa, kwa sababu mchumba wako sahihi yamkini yuko na mchumba mwingine na anafikiria ndo mtu wake. Kwa lazima upambane sawa sawa uweze kumpokonya umrudishe. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliza wote walioolewa. Uliza wote walioolewa kwamba huyo mchumba au huyo mume wako ulioolewa naye ndio huyo ambaye ulitoka naye mkasema tutatoka from scratch mpaka tufike kwa hilo. Utakuja kugundua hapana. Hata huyo ambaye ulimkuta unawaona leo wana watoto, unashangaa anasema mimi nilikuwaga na mchumba mwingine na yeye alikuwaga na mchumba mwingine. Kwa nini? Ahadi yoyote ya Mungu kwenye maisha yako, jambo lolote la asali la Mungu kwenye maisha yako, kuna watu wamelikalia mahali. Lazima upige yule aliyelikalia uchukue kitu chako katika jina Yesu. Lazima umpige aliyekalia huduma yako uichukue katika jina Yesu. Lazima umpige aliyekalia nafasi yako umchukue katika jina Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho it's all about kiti. Yaani lazima ushushe kiti fulani ili wewe uweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye mambo ya uovu sio kwa Mungu. Kwa Mungu hatushushi viti vya Mungu. Yaani kwa Mungu huwezi kaliplace kiti. Mambo ya Mungu au huduma za Mungu zenyewe hazina hivyo.
Nasemea kwa habari ya shetani. Kuna kitu sahihi unakumbana na upinzani nacho, hujajua kwa nini, kwa nini, kwa nini unapitana na upinzani kwenye ndoa. Pengine Mungu ameona wewe ni mzuri ukikaa kwenye hiyo sekta ya ndoa ukapigana na hilo jangwa. Kwa mpaka huyo mume wako akatoka kuwa jiwe akawa mkate, kuna gharama lazima uilipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama lazima ulipe. Na nilizungumza hivyo nimekumbuka. Mungu alinisemesha kitu kwa nani? Alinisemesha kitu ambacho if kama unatamani kuna mtu fulani unatamani kwamba huyu mtu unatamani aokoke. Listen to me. Si unaona viti hivi? Kuna vitu havina watu. Beba picha yake. Kinabii kabisa, beba picha yake. Njoo iweke hapo. Alafu unamwambia Mungu, asante Bwana tumefika ibadani leo na fulani. Listen to me. Unaweza kaona kama lile jambo ni la hovyo unalifanya. But wanasema few moment later. Kitakachotokea ni nini? Hautajua imetokeaje. Sijui nazungumza labda hapa. Wewe beba picha yake ilete. Yule ambaye unatamani Yesu abadilishe, beba picha yake ilete. Hata kama hatobadilikia hapa, ataokokea mahali pengine, Mungu atamuokoa katika jina la Yesu. Halo. Hebu sema kila vizuizi vilivyosimama kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kampuni, kwenye vitu vyangu, kwenye uchumi wangu, sema wewe uliyezuia leo unadondoka kwa jina la Yesu. So ili uweze kumiliki lazima upigane, umdondoshe mtu ndio wewe ukae kwenye nafasi yako. Hivyo ndivyo Mungu alivyo design. Ili Israeli waweze kumiliki nchi ya ahadi, ilibidi waende kumpiga Mkanaani. Halo? Walienda kumshusha nani? Mkanaani. Usizanie Mungu aliwaahidi watu nchi ya Kanaani ambayo haikaliwi. Ilikuwa na watu wanakaa. Kwa hiyo ilipokuwa na watu wanakaa, wakichungulia wanaona asali. Mungu akasema lazima mwapige wale watu ndipo mwende mkakae. Kwa sababu huwezi kwenda kukaa na adui. Kuna mtu anataka nimfungue kitu kimoja. Unatamani uingie kwenye jambo fulani, haujajua kama hilo kwenye jambo umekaa na adui. Unatamani uingie kwenye hatua ya ndoa, haujui kama kwenye hiyo ndoa kuna adui. Unatamani uingie kwenye hatua ya kufungua kampuni, haujajua kama mahali hapo bado kuna adui ambaye atazuia hiyo kampuni isiinuke. It's all about lazima umshushe adui ndipo jambo lako liweze kukaa. Hakuna viti viwili. Hakuna viti viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu leo ametuita jioni ya leo tuweze kushusha kila aliyekaa kwenye nafasi zetu. Tuweze kushusha kila aliyekaa kwenye anga letu. Tuweze kushusha kila aliyekaa sehemu yetu. Tuweze kushusha kila anayezuia maono yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Anayezuia wewe, mapenzi ya Mungu ni nini? Ni wewe upate mema. Hilo full stop. Mimi mtu yote akinifuata, baba napitia hii, yani mapenzi ya Mungu. Mimi sina mapenzi ya Mungu na sitokuja kuwa na mapenzi ya Mungu ya maovu ambayo unakumbana nayo. Mapenzi ya Mungu ni wewe upate mema. Ndivyo anavyosema. Okay, tunamuoji Mungu kupitia neno lake. Amesema, anasema atukuzwe Mungu aliyetubariki baraka zote za rohoni. Sema za rohoni. Sema za rohoni. Hajasema atukuzwe Mungu aliyetubariki baraka ya amani, afya, lakini hivi vingine ni vya watu wengine. Ina maana yoyote mwenye Yesu una garantia ya kupata baraka zote. Yoyote mwenye Yesu una garantia ya kupata afya yako. Yoyote mwenye Yesu una garantia ya kupata vitu vyako na ukaweza kuvimiliki. Okay. Kwa nini una Yesu labda bado havikai sawa? Haimaanishi kwamba ukiwa na Yesu ndo Yesu anakupigania vinarudi. No. Kumpata Yesu umepata ticket ambayo itakusaidia kuchukua vitu vyako. Kupitia jina lake nasema leo utarudishiwa vitu vyako katika jina Yesu. Kupitia jina lake leo utarudishiwa utawala wa anga hili katika jina Yesu. Kupitia vitu vyake, kupitia jina lake na damu yake, nasema leo aliyekuwa anaizuia huduma yako isichipuke, leo atadondoshwa katika jina Yesu. Hey, mkuu wa anga aliyesimama akasema sitokuja nitazuia huduma yote isichipuke mahali hapa. Kupitia jina la Yesu mkuu wa anga atasalenda. Ninasema Nasema atasalenda katika jina Yesu. Hebu sema kwa jina Yesu. Hebu sema kwa jina Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema kila mkuu wa anga. Sema kila kizuizi, kama kila kizuizi kinachozuia maisha yangu, kinachozuia huduma yangu, kinachozuia kazi yangu, kinachozuia ndoa yangu, kinachozuia watoto wangu, kinachozuia wazazi wangu. Sema hivyo vizuizi ninaamuru vibomoke sasa. Ninaamuru vibomoke sasa. Ninaamuru vibomoke sasa. Haya, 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 anze kuomba mahali ulipo. Angusha kila kizuizi ambacho unaona kabisa ninapambana sana, lakini kuna kitu kimesimama hakitaki niweze kuinukia hapa. Angusha hivyo vizuizi. Omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira. Mungu ameshuka kukusaidia. Mungu ameshuka kukusaidia. Imetosha kuteseka, imetosha kuhangaika. Rabasakata parada leka paradia ande. Omba, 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 omba. Angusha hivyo vizuizi, angusha hivyo vizuizi. Kuna watu wamezuia wewe usiendelee. Kuna watu wamezuia, wamekaa kwenye anga lako. Kuna watu wanazuia, hawataki huduma yako iweze kuchipuka. Hey, leo Bwana anawashusha katika jina Yesu. Ninaamuru kila kizuizi, shusha hicho kizuizi, shusha hicho kizuizi, shusha hicho kizuizi. Mapenzi ya Mungu ni wewe upate ndoa. Mapenzi ya Mungu ni wewe uweze kuolewa. Mapenzi ya Mungu ni wewe uweze kuishi vizuri. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuishi mahali pema. Shusha hivyo vizuizi, shusha hivyo vizuizi. Kataa kila kizuizi katika jina Yesu. Ninaamuru kila kizuizi kilichosimama juu ya maisha yangu, kilichosimama juu ya huduma yangu, kizuizi chochote ambacho kimesimama kwa namna ya siri, leo ninakishusha, leo ninakishusha. Ewe mkuu wa anga, waganga wa anga hili, ninaamuru kwa jina Yesu, kila kizuizi mlichokiweka kwenye maisha yangu, ninaamuru kiondoke, ninaamuru kiondoke. Hivyo vizuizi, vizuizi vya huduma, vizuizi vya huduma, ninaamuru viondoke. Vizuizi vyovyote vilivyosimama kuzuia maisha yetu, amuru hivyo vizuizi, amuru hivyo vizuizi, amuru hivyo vizuizi, amuru hivyo vizuizi. Ya mama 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 ramashikiti bahasa ratasakata lesoprokoto repeta sasa lekete barash rasuze lekata parada bosha rika parada bosa rika parada bosa ilakata parata sakata ejinemene la koprande kete rante paranta kaparash eranta kaparadia ezuze ketebeyande liakaparatas kapa ajupe pepe erikata paradaba eshakaparataka yeah, ayana mako parande liko shata. Hivyo vizuizi vya anga, hivyo vizuizi vya huduma, haya ninakuamuru, ninaamuru wachawi wa mtaa huu, ninaamuru waganga mtaa huu wanaozuia huduma zisipenye, wanaozuia huduma zisiinuke. Haya, ninaangusha kila madhabahu, ninaangusha hizo madhabahu, ninaangusha hizo madhabahu, madhabahu zote, madhabahu za mpinga Kristo, ninaangusha hizo madhabahu, madhabahu za uchawi, madhabahu za uchawi zinazozuia huduma, zinazozuia huduma, zinazozuia makanisa. Haya anguka, haya anguka, haya anguka. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana. Hey, yanamanama reketeke perete azupe yalakatoi antenebeto eyakapa erakapa eshaparakapa. Hebu angushe, angushe, waangushe, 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 waangushe. Viondoe hivyo vizuizi, viondoe hivyo vizuizi. Wamefunga shule yako, viondoe hivyo vizuizi. Wamefunga kampuni, wamefunga magari, wamefunga watoto, wamefunga eneo, walifunga nyumba. Leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua. Walikufunga usiolewe, leo ninafungua. Walifunga usiendane huduma, leo ninafungua kila vizuizi vilivyowekwa na wachawi, wasoma nyota, wasihiri, wapunga pepo, waganga wa kienyeji. Hivyo vizuizi ninaviangusha, ninaviangusha, ninaviangusha. Vizuizi vya anga, vizuizi vya ibada, ninaviangusha. Vizuizi vya maendeleo, vizuizi vya afya, vizuizi vya uchumi, ninaviangusha, ninaviangusha, ninaviangusha. Angusha vizuizi vyao, angusha vizuizi vyao. Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie.
Baba reketekeleba lesakatariaba reketeperedia japarakatos eleseketepere yanamama kaparada lesupretekiata ajopora adigadia lekeprandako pariaso lizoka parash ekregedezila ezekekuata razube antoparadas lejuprakata rezopa rekete azubediata lekoparande riakaparata elisha kaparada ezoprediga rantokope erantokope erantokope elantokope erantokope. Wakuu wa anga, wakuu wa anga, wachawi wa kunduchi, achilia kwa jina Yesu vizuizi mlivyopanda, vizuizi vya afya, vizuizi vya ndoa, vizuizi vya kazi, achia kwa jina Yesu. Leo ninaondoa kila kizuizi juu ya mwanangu huyu, kila kizuizi juu ya huduma yake, kila kizuizi juu ya maono yake, kila kizuizi kilichosimama hakitaki aolewe, hakitaki apate amani, hakitaki mume atulie, hakitaki furaha. Hicho kizuizi, huo uchawi ninaupasua pasua, ninaupasua pasua. Madhabahu za Sumbawanga, madhabahu za Arusha, madhabahu za Karatu, madhabahu za Mwanza, madhabahu za Moshi, madhabahu za Moshi, madhabahu za Moshi, madhabahu za Kenya, nazipasua, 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 nazipasua. Iya ya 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 iya kakaka ili mashata ili mashaka elika parash ezuve entoke periata azupakatana alesko peliataya azipreketush zamatepe erika parada ajeketekete. Usikubaliane na hiyo hali, adui yako anaanguka. Wewe pambana, wewe pambana, usikubaliane na hiyo hali, adui yako anaanguka. Hivyo vizuizi vya ufahamu, hivyo vizuizi vya maarifa, hivyo vizuizi vya akili. Mungu alikupa akili, Mungu alikupa akili, akili ya biashara, akili ya kutanuka, akili ya kuzaa matunda, lakini leo hii akili yako imefungwa. Hey, hey. Naamuru kila kizuizi ulichotumiwa, kizuizi cha maamuzi ulichotumiwa, unaamua vibaya kwa sababu wamekuandalia mawazo, wamekuandalia cha kufanya. Ninaamuru kila kizuizi, kizuizi cha huduma, kizuizi cha huduma, kizuizi cha madhabahu, kizuizi katika anga, kizuizi katika anga, wakuu wa anga na wapomoa, wachawi wa anga na wapomoa, waganga wa anga na wapomoa, na wapomoa, mizimu yao na ipomoa, majini yao ninayachoma, hey, mapepo yao ninayachoma, vitu vyao na vichoma, matunguli yao ninayachoma. Hebu yachome, hebu yachome, hebu yachome. Kuna watu naona matunguli yanaungua, hebu yachome, hebu yachome. Madhabahu yoyote ambayo ilishindana na maisha yako, madhabahu yoyote hata kama haiko hapa, ilishindana na maisha yako, imeshindana vitu vyako, haitaki uchipuke, haitaki uonekane, imezika huduma yako, hebu ichome, hebu ichome, hebu ichome. Inapasuka, inapasuka, inapasuka. Naona madhabahu inapasuka, madhabahu iliyokuwekea magonjwa, madhabahu iliyokuwekea uvimbe inapasuka, madhabahu iliyokuwekea utasa inapasuka, madhabahu iliyokufanya usiolewe inapasuka, madhabahu za waganga zinapasuka, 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 zinapasuka. Natuma malaika, natuma malaika, kila madhabahu iliyosimama kwenye maisha ya mtu huyu, iliyosimama kwenye maisha ya huduma yangu, iliyosimama, natuma malaika, pasua, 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 haribika, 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 haribika. Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu. Mimi ni lungu la Bwana na silaha za vita za Jehova. Ninaamuru kila matunguli yavunjwe. Chochote walichotumia kuweza kuinyong'onyesha huduma, kuweza kunyong'onyesha eneo hili, Ninaamuru kibomolewe, ninaamuru kibomolewe, ninaamuru kibomolewe. Wachawi walioungana ninaamuru wabomolewe, madhabahu zao ninaamuru zibomolewe. Yoyote aliyefanya uchawi, aliyefanya uganga, kufunga eneo hili, kuzuia ibada, ninaamuru wabomolewe, ninaamuru wabomolewe. Ninatuma moto, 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 ninatuma moto. Kuhani wa kichawi, kuhani wa kiganga, aliyezuia ibada, aliyezuia ibada, ninaamuru wabomolewe, ninaamuru wabomolewe. Ninapasua, ninapasua hayo makabrasha, ninapasua hayo matunguli, ninapasua, ninamfarakanisha na hiyo miungu yake, ninamfarakanisha na hiyo mizimu yake, hayo majini yake, kwa jina la Yesu. Alipika kwa moto, alipika kwa moto, alipika kwa moto kila silaha iliyofanyika juu ya eneo hili, alipika kwa moto, alipika kwa moto. Selepesh ratakatus leti yanaze lediko para arito parate antelebeko yalato kapa ajelekete elia kaparata. Namuona mama yako anaachilia pete yako iliyopelekwa kwenye madhabahu. Eliataka ajelete lekopradina azoprakata elia kaparada elesha kapa. Ndugu zako waliolaani kidole cha ndoa, ninaona sasa wanaachilia ndoa yako, wanaachilia ndoa yako, wanaachilia huduma yako, wanaachilia huduma yako, walioilaani huduma yako, waliofunga maono yako, waliofunga vitu vyako. Hey, hey. Kalamane dede lalido mahange liando makuaha ashata parata erete ketuata azuveleata enkaparanado esheni manai aliko perehe antoperataka. Ninafufua kila kilichokufa, ninafufua kila kilichouliwa, ninapiga wakuu wa anga, ninapiga wachawi wa eneo hili, ninapiga waganga wa eneo hili, napiga waganga wa kunduchi nzima, napiga waganga, napiga wachawi, napiga wasoma nyota, napiga wasihiri, napiga wapunga pepo, napiga wapiga ramli waliozuia vitu vyangu, waliozuia huduma yangu, waliozuia maono yangu. Kayana shata liatope alade kopalia nande ratoperante ketina lekombreketila azupre takatua azube elete alito kabahaya ashide bakato lekete perata. Kuna mtu anafanyiwa deliverance hii, endelea kuomba, utasikia miayo inatoka, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinakuachilia, wanaiachilia afya yako. Naona visukari vinaondoka. Lakato rakope arito pesh arito parada ateke perede. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo yanaondolewa. Yakakakaka aledi atopa ashakapa kayana bababa irekete alakapa ashupe aratopelete liko paradia ajakapaka. Kuna mtu ametengenezewa kifafa kwenye ulimwengu wa roho, hicho kifafa kinaondolewa. Alebedebea alikopalande azuza azutekeleto antope radias kuve eliko prandira aleto pakatalias alobredigatalia. Malaika wameshuka, malaika wameshuka. Naona malaika wanaanza kupita, malaika wanashuka, wanafuata zile madhabahu zilizochukua jina lako, zilizofunga huduma yako, zilizofunga maisha yako. Malaika wanaenda, malaika wanaenda. Naona malaika Arusha, naona malaika Arusha, naona malaika Arusha, naona malaika Arusha. Lakataya aratepere arapakatua azupreketuna ajedebede aliakaparata azopreketuna agadobelia katoe atoprekedushka palas Zatalianai azikataya azikoparaha arete peenina leglatoske lagretila lagradigas kopradina jakataka parada likopredina. Naona moto unaenda Mwanza. Mungu ananiambia Kuna ndoa ya mtu inafunguliwa Mwanza. Liakata repesekete rakaparada. Kuna mtu na ndugu yuko Mwanza, kuna mtu na connect na mtu yuko Mwanza, ndoa yako inafunguliwa kule. Ya nane ni anama eliko parada ashete itosakenu adiahando laboko temiante reprodoziniana makos aloke prataskuve egredisco palash azite eteleko lanokrete parus anta prataske paruda akredina oska prataligo ajupra katoske alekete lakaprakatania azokeke kuata raprakatoria araprakatoria araprakatoria apreketiso lanokreketopalash akradado akradabas akradabas makrede akate akope etido parito la copracato aketo perata itekope manto paruda atuya akaparadas aleke eketene ekepere ekeperes ale jamanamande liko prandekete. Hukumu ya Mungu imeshushwa sasa. Hukumu ya Mungu imeshushwa sasa. Hizo madhabahu zilizokuonea, hukumu ya Mungu inashushwa. Hukumu ya Mungu inashushwa. Naona malaika wanapita hesabu kwa hesabu kwenda kuvunja na kuharibu madhabahu zote. Rebedebe lako mredila. Baba, kila aliyezuiliwa hapa, aliyewekewa kizuizi, vitu vyake vimekwama, anatamani kuolewa olewi, vitu vyake vimesimamishwa, aliyewekewa kizuizi. Wengine wamelogwa kwa uchawi wa kitabu, wengine wamelogwa kwa uchawi wa tongoli, wengine wamelogwa kwa mapembe, wengine wamelogwa kwa namna mbalimbali. Baba, kila aliyekuwa amelogwa hapa akazuiliwa maono yake, ninaamuru kwa jina Yesu, nguvu yako ianze kupita, nguvu yako ianze kupita, nguvu yako ianze kupita, nguvu yako ianze kupita. Wafungue watu hawa, wafungue watu hawa, wafungue watu hawa. Nakomesha mateso, nakomesha mangaiko, nakomesha tabu, nakomesha mateso yaliyosimama kwa muda mrefu. Liana matosha lagadino rendika prande didahas lako breketisko palada lelika pranda dida haste ledoshka pranda dikatoya agradila prandas kapora hata azuze prendeni yakoya sat akredito parata mazubreketisko legedobrononke igraka tobrehiskapa zazale telegoplete. Kuna mtu anafunguliwa uchumi wake. Mikono yako ilikuwa imezikwa, mikono yako ilikuwa imezikwa, unashika pesa zinateleza. Ela kaprande keto rabronde paruta katosh arekete parata. Naiona mikono inayotolewa makaburini irakata parusha aleshka branda dida alege dobro taliasa eteke prakatune yakakatai ateli yakaparosh aligrananze pradilia kato azuze eketebe ekreteberesh ekreteberesh mazuvre kepretalos azukra kataba andekrenina monta kadina la lupre ketoshkana hanto rabaska parata ezupre keteskope idrakaskuve idrakaskuve lialuka talisco ambruske lila hate lalito prandari gazuve akadabrazali kataya leketeke peredia. Mungu ananambia anakomesha wale wadudu waliotumwa kwenye nyumba yako, anakomesha wale waliotumwa kwenye nyumba yako. Naiona mikono iliyofungwa na uchumi, naiona mikono iliyozikwa. Walizika uchumi wako baada ya kumsaidia ndugu yako pesa, walichukua ile pesa wakakufunga. Kuanzia hapo unapata pesa lakini haizai matunda, unapata pesa lakini inakuzalia hasara. Haya, ninatuma moto kuanzia sasa, majini yaliyotumwa mbele yako. Haya, huyo mganga wa Bagamoyo, huyo mganga aliyekuruga, huyo mganga aliyekufunga, amefunga hatua zako, amefunga mikono yako, ninampasua kwenye ulimwengu wa roho, ninampasua kwenye ulimwengu wa roho, ninampasua kwenye ulimwengu wa roho. Huyo mganga aliyefunga huduma yako, ninampasua kwenye ulimwengu wa roho, aliyefunga maono yako, aliyezuia vitu vyako, aliyezuia Baba, ninaamuru kwa jina Yesu. Haya, pasua, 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 pasua. Natuma malaika pasua, natuma malaika pasua, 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 pasua. Fungua miguu ya mtu huyo, fungua hatua ya huduma yake, fungua hatua ya maisha yake, fungua maono yake. Haya, nafungua hiyo ndoa, nafungua hiyo ndoa, nafungua hiyo ndoa. Huyo mganga aliyekuroga, aliyekufunga usiolewe, alitaka Kuoe yeye, ninakutoa kwake, ninakutoa Bagamoyo, ninakutoa kwake, ninakutoa kwake, ninakutoa kwake, nakutoa kwake, nakutoa kwake, nakutoa kwake. Pasua, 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 mshike huyo, mshike huyo, rakakata erepekete aliko parate skuve yanamashaka parada. Mwache, mwache, waendelea kuomba, mwache, anaendelea kuhudumiwa. Napasua kwa jina Yesu, napasua madhabahu ya kiganga, napasua madhabahu ya uganga, napasua maganga, napasua uganga, napasua madhabahu zilizoshikilia watu hawa, zilizoshikilia wanangu, pasua kwa jina Yesu. Hiyo madhabahu inayotabisha ndoa yako, inayotabisha maisha yako, imebadilisha mume wako, imebadilisha maono yako, unaanzisha vitu vinakufa. Haya, kuanzia leo ninakamata huyo mganga, nakamata huyo mchawi aliyekuzuia kwenye ulimwengu wa roho, nampasua kwa moto, nampasua kwa jina Yesu, nampasua kwa jina Yesu, nampasua kwa jina Yesu, nampasua kwa jina Yesu, nampasua kwa jina Yesu. Hey, Brian Kwambi, nakukamata wewe, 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 rada dede leketo azute erikatash alete kerebo shalia reprazale katush embreketekete. Wewe Emanueli, achia, achia, achia ndoa ya mjomba yako, naamuru kwa jina Yesu. Lato prande keto ayelebekoli adabaha lekete pragadushka mazubreketeles rabababa shakata represekete pererias la zubreketuska erito prandaria koi zaladagascoperada zijataliamande rabakataskoperiatos lalikatoliahate lalekatosh. I prophesy, I prophesy from today, vitu vyake vikarudi, mambo yake yakakae kwenye njia, huduma yake ikakae kwenye njia, maisha yake yakakae kwenye njia, afya yake ikarejee, vitu vyake vikarejee, anga lake likamrejee, anga likamkubali, vitu vikakukubali. Narudisha vitu waliokuwa wamezika, hiyo njia ya maono yako, hiyo njia ya ndoa yako waliokuwa wanazuia, leo nakurudisha kwenye reli, leo nakurudisha kwenye njia, leo nakurudisha mahali pako, nakurudisha mahali pako. Hey, lakataso ladika talibahas paruske tia nonza lekrapraskatuskaha mazubregedina ambrokatales lelucretepahasto latobreketoskatia japaratas katuya azupe embrekete laliko pradina yeketekepe. Yoyote uliyezuiliwa kutoka kwenye madhabahu ya giza, hata kama ni ya kidini, hata kama ni ya nabii wa uongo, leo nakutoa hapo, na kutoa kwenye madhabahu zote zilizozika huduma yako, zilizozika ndoa yako, zilizozika hatima yako. Lakate yakato rapasata embrozelia karuste periata antoprakadino jiteke eto rato palata azuta katois asute elito liko praneri kopahata adeketushka hale leketeketo lakoprataliga rakopratariga. Hao waliokuchanja wakati umelala, huyo mganga aliyekuchanja wakati ulilala, ninaamuru kwa jina Yesu, nafuta chale zote, nafuta kila ulichowekewa, hivyo vyakula ulivyolishwa wakati umelala, na viondoa kwa jina Yesu, na viondoa kwa jina Yesu. Akili uliowekewa wakati ulilala, na iondoa kwa jina Yesu. Laimanash lainamash elibakato rabaskopelaste legrediga zoprakata. Ninaua huo mkataba kati ya huyo mganga aliyekutaka kimapenzi, aliyekutaka kimahusiano, akataka akugale na wewe, akataka atembee na wewe ili akufanye uolewe. Leo ninaua huo mkataba, naua huo mkataba, navunja hiyo ndoa ya rohoni, navunja hiyo ndoa ya rohoni yoyote katika jina Yesu aliyemilikiwa na majini maaba hapa, navunja hiyo ndoa ya rohoni, navunja hiyo ndoa ya rohoni, navunja hiyo ndoa ya rohoni ambayo inasumbua mume wako, ambayo imemkamata mume wako, ambayo imekamata maisha yako. Leko rata sope majini maaba yaliyotumwa kuharibu maisha yako, yaliyotumwa kuharibu maono yako. Rako delia skopa ambreketeligus yarabakataparata na keteli ya sopa. Ninaona chungu kinapasuka sahihi.
Ninaona viungu vinapasuliwa sahihi. Ninaona viungu vinapasuliwa sahihi. Ninaona viungu vinapasuliwa sahihi. I'm hearing about Geita. Kuna mtu viungu vinapasuliwa sahihi. Leketesh kahale rato paliaskuve embru kataliskoha ze ze kete raka ashiataya radasko periata ekredika talabahata. Walizika nyota ya uhusiano, walizika nyota ya ndoa, walizika nyota ya kibali, walizika nyota ya uchumi, walizika nyota ya kibali, walizika mikono yako. Mungu anapasua, Mungu anapasua, wanapasua. Walizika maono yako, umeanzisha vitu vimekufa. Mungu anapasua hivyo vilivyokuwa vimehifadhiwa. Libola ni mahanta lalito taliguska hale jelina manta kadiro ehehe ilite keheli rahantiliata lebrosa kadila mazubredila kata erete pradila hato jeleka taliguske pratalida. Walipotuma wanyama ndege, ninaamuru wote walipuliwe. Lekataskoparata, au ndege ninawapofua, au wanyama ninawapofua. Chochote watakachokuja kwa sura yacho, ukija kama paka ninakupasua. Yoyote unayeluka kama mnyama nakupasua. Rakateparada, ukija kama kunguru nakupasua. Ukija kama mwewe nakupasua. Na dili na waganga na wachawi wote katika jina Yesu. Lato shanamai rekedari askube alito paratas kadino erodia kaparara akadabras kate liko shakapa. Kuna mtu yuko hapa, nguo yake ya ndani ilichukuliwa na rafiki yake. Ayayayayaya akatabaria shata enema na koria tai asopradila kata erata katobia nanze leketera bashata. Rafiki yako alichukua kibali cha ndoa yako tangu ulipokuwa form 6. Ninaamuru kuanzia sasa lekataya nosha irakatabalush asute erito la lubra kataya skube erebebebe suata irete kesopa. Labababa shilibohos paradigaskopa. Kuna mtu alifungwa na binti mmoja anaitwa Beatrice. Ninaamuru katika jina la Yesu. Lanamasatalias bragadiska ate yereteketesh ranika taliga lalika taridas ranika taridas ranika taridas ranika taridas ranika talesh. Alpha the Omega, you are Yahweh. Alpha the Ukiwa mahali hapo hapo endelea kusema you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Tell him, tell him. You are Yahweh. Alpha Anataka kurejeshea watu vitu vyao. Mahali ukiwa hapo hapo, jiconnect na uwepo wa Bwana. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Mungu anasema anaingilia kati. Hey. Radadadadadiasa. Ndivyo wewe ni mfinyanzi. Anataka finyange vilivyoibiwa. Uliharibiwa vitu kwa muda mrefu. Ha. Unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana. Ayayaya, wewe ni mfinyanzi. Mungu anarudisha vilivyoharibika, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga. Afya iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, huduma iliyoibiwa, ndoa iliyoibiwa, Bwana anairudisha sasa. Rankeketiga hala lantetila halaba karato pehalias zijalano makatai ambreketelias kuve radadadia kata ira pakatos. Weje connect tu, kuna kitu Bwana anafanya. Haladibakataso. Unaweza, unaweza, hey! Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Hey, Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Hey, Yesu, wewe unaweza, unaweza. Retele katayale. Kuna mtu Mungu anakurudishia kiu ya maombi. Watu walikuloga wakaua kiu ya kumtafuta Mungu. Sasa hivi Mungu anakurudishia kiu halisi, anakurudishia moyo halisi. Mungu anaingilia sasa, anaingilia sasa. Walikuloga ili usiwe mwombaji, walikuloga ili usiwe na kiu ya Mungu. Yes, malaketino. Hivyo keraderia ratoria nananania aranido kayas meriteligo Kepratara gradios. Oranesh rekerande paraduzeya zazuzekelas pranderidoska rando credilas ratorenanze bratos kalelidos ragadiataya lanon credias copa zeleketosh. Vilivyoharibika na vifinyanga Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu, kuna la kukushinda, yote unaweza, kuna la kukushinda, yote unaponya. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Karada, wewe ni Bwana. Thank you, Holy Ghost. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Thank you, Holy Ghost. Asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana. Asante Roho wa Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya leo hii ambayo kila mmoja Bwana umempigania sana mapenzi yako. Maandiko yasema na yote myaombayo aminini amekwisha tendeka. Asante Mungu kwa kuwa yote tuliyoyaomba mahali hapa yamekwisha tendeka. Sasa ona utukufu wako. Rada shakataribahos. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na kila mmoja sema amen. Rudia tena, sema amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Unaweza ukaiandaa sadaka yako. Unaweza ukaiandaa sadaka yako mahali ulipo. Raba sakayada. Ire bahante libas. Thank you, Holy Ghost. Natumaini sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wacha niombe sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa ajili ya matoleo haya. Kila mmoja Bwana aliyekutolea, naomba Bwana ukazidi kumbariki na kumuinua. Zaidi ya yote, kila anachokifanya Bwana kikapokee baraka yako na ulinzi wako. Chochote anachokigusa Bwana kikapokee utisho wako. Asiwepo tena wa kumzuia kuanzia sasa. Kupitia ibada ya siku ya leo, kupitia sadaka aliyoitoa Bwana, naomba kila kizuizi Ambacho kilikuwa kimesimama juu yake kikaanze kusambaratika leo. Kuanzia sasa Bwana, kupitia ibada hii, mtu huyu akaanze kurudi na shuhuda kubwa ambazo hakuwahi kuzishuhudia hapo nyuma. Naomba Mungu kayatende hayo kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa kuwa kila aliyekutolea umekwisha mbariki, na hata yule asiyekuwa nacho pia umekwisha mbariki. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, sema amen. Acha niombe kwa ajili ya kuigailisha ibada leo. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Tunaigailisha ibada hii, hatuailishi baraka zako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kufika mahali hapa. Ninatamka katika jina la Yesu, roho ya malipizi haitokuwa juu yako. Roho ya malipizi haitoenda na wewe tena. Popote utakapokanyaga, Mungu atakubariki. Maandiko yanasema mabaya hayatokupata wala tauni haitosogea imani mwako. Wiki yako ikawe ni njema, mwezi wako mzima ukawe njema. Magonjwa yasitajwe nyumbani mwako, mauti isitajwe nyumbani mwako wala kwa ndugu zako, uharibifu usitajwe kwenye kazi zako. Chochote unachokifanya kikapokee neema ya Mungu, chochote unachokifanya kikapokee utisho wa Mungu. Popote uendapo Bwana akakuzingire. Nakataa ajali, uharibifu wa kila namna. Kila mapigo na mateso yatakayowapata wengine kwako isiwe katika jina la Yesu. Mungu akakuokoe na kukutunza katika kila baraa. Mungu akakuepushe na kila adha ambazo adui amezikusudia. Mkono wa Bwana ukatembee na wewe kila uendapo. Maandiko yasema Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Kuanzia sasa katembee na kibali cha Bwana, katembee na utisho wa Bwana, katembee na neema ya Mungu katika kila ukifanyacho, kikastawi katika jina la Yesu. Anayeamini sema amen. Rudia tena sema amen. Amen. Mungu awabariki sana wote ambao mmepata nafasi katika ibada ya leo, na ni ombi langu ya kwamba ni tamanio langu la kwamba Mungu amekufungua, na kila uliyeko hapa niseme ya kwamba haujafika bure, kuna kitu Mungu amefanya kwako. Anayeamini Mungu amefanya kitu kwake, nisikie amen. Nisikie tena amen. Amen. So from now utaanza kuexperience vitu ambavyo utajua kabisa hapa kulikuwa kizuizi kilikuwa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So hakuna namna ambayo Mungu ameweka namna ya sisi watoto wake tuweze kuzikonka vizuizi ambavyo vinapambana na sisi. Mungu hajasema tukikutana na vizuizi tuanze kulia. Mungu hajasema tukikutana na vizuizi tuanze kuvumilia, tuseme kwamba atakujaga nitetee. Mungu anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. It means bado tupo kwenye vita. Ina maana maisha ya muamini sio maisha ya kurest. Aliyekwambia kwa Yesu ni tambalale, sijajua ni tambalale ipi. Lakini ni kweli walokole wana tambalale ya usingizi. Mlokole mwenye Yesu yeye achanjwi, afanyie vitu vyovyote, kwa hiyo analala vizuri. Kwa hiyo labda alizungumzia tambalale hiyo. Lakini kama tuliookoka katika ulimwengu wa roho tunaonekana na ile miungu kama watu ambao ni most wanted. Ina maana ni kama kule tulitoroka kwenye miungu ya kwetu ambao tulikuwa tunamilikiwa nyuma. So kanuni ya kutoroka ni kutafutwa. Ndio maana miungu kila siku inaendelea kutafuta ili ikurudishe kwenye maisha ya Misri. Na wewe ninakutamkia, endelea kusimama hapo hapo katika jina la Yesu. Endelea kusonga mbele. Piga vita, songa mbele. Mungu ni mkuu, atakushindia. Garanti pekee Mungu anatupa ya kwamba yuko upande wetu. Maandiko yasema Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Though Mungu anatutumia kama vyombo, anatumia kama silaha na lungu lake, lakini bado Mungu anatupigania. Haleluya. Ukipigana bila Mungu kuwepo, hauwezi kuwa na matokeo yoyote. Ukipigana bila Mungu kutangulia, hauwezi kuwa na matokeo yoyote. That's why utagundua katika safari ya wana wa Israeli, Mungu akawaambia, tazameni na mtuma malaika mbele yenu atakayewaongoza na kuwasaidia huko. Angalieni msimuzi. It means kwamba chochote ambacho Mungu amekutuma ufanye au kama amenani, ina mean lazima atangulize utisho wake. Mungu akakutangulizia utisho kwenye vitu vyako kuanzia sasa. Mungu akatangulize utisho kila mahali katika jina la Yesu. Kila jambo utakalobisha likawe na kibali cha Mungu kisichokuwa cha kawaida. So nategemea kama watu wa Mungu ambao tumejengwa na neno la siku ya leo, it means vita ambao tunapambana watu wa Mungu ni vita ambayo mpaka tunaenda mbinguni. Kwa hiyo shetani, nataka niwaambie, shetani mimi nampenda sehemu moja. Japo shetani wanamtemo ni mharibifu, lakini shetani nampenda sehemu moja. Natamani na huyo moyo uwe na wewe kama wa shetani.
Ila ni moyo wa kutokukata tamaa. Shetani hajawahi kukata tamaa kuhangaisha watu na kuwasumbua. Ndio maana amewaambukiza hata wachawi, unawafanya hivi bado wanarudi, unafanya hivi bado wanarudi. Baada ya kuwapa tangazo, wanatuma ndege kuja kuleta upelelezi, amerudi kipofu. Kwa hiyo hawakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nataka uwe na moyo huo wa kutokukata tamaa. Viwe vimeharibika, vijaharibika, wewe pambana mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana mpaka umeona matokeo. Watu wa Mungu, Elia alifunga mvua kwa miaka 3, lakini kuirudisha ilikuwa kasheshe. Ni simple sana kufunga kitu, lakini kukirudisha kuna gharama. Ndio maana utakuja ugundue ni rahisi sana kuongea tu kwamba hivi na hivi, ni rahisi sana kuongea jambo simple, lakini kuligaramikia kufuta ulichokiongea, unashangaa kuna jasho la maombi ambayo yanahusika. Kwa Elia alifunga tu mvua kwa miaka 3, akasema kwa neno langu mvua haitonyesha tena. Lakini kasikilizia kwenye kuirudisha hiyo mvua. Kila akiomba anakuja anachungulia, anasema hata wingu bado. Anaomba atakuja kuchungulia, hata wingu bado. So lazima tusimame.